Chunga sana kipindi cha mpito ili isipite na wewe. Kipindi cha mpito ni kipindi ambacho unabaki kama yatima. Ni kipindi ambacho hakuna rafiki, hakuna ndugu, hakuna mtu yoyote ambaye anakuwa karibu na wewe wakati huo. Ni kipindi ambacho hata unahisi kwamba mtu wa karibu sana ama kitu ambacho kinakuwa karibu sana na wewe ni shetani. Anakuwa anakuandama, anakuwa anakuandama, na lengo la kuwa hivyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hauwezi kupita, hauwezi kupita. Kipindi cha mpito ni kipindi kichungu sana, na kuna watu ambao wamepita katika mapito wakaangukia humo humo, wakaishilia humo humo, mapito yakawaumiza. Mapito ya ndoa, mambo yamebadilika, yamekuwa magumu, yanakuwa ni kipindi cha mpito, mnajikuta mnaachana. Nini? Kwa sababu ni kipindi cha kina matatizo, ni kipindi ambacho kinakuumiza. Pengine umefika mahali unahitaji kazi, hauna matumaini, hakuna lolote unaloliona, hauna mtaji, hujui utafanya jambo gani kwenye maisha. Unapitia kipindi kigumu, hakuna rafiki ambaye anaweza kukusapoti, hakuna ndugu ambaye anakusapoti. Ni kipindi cha mpito. Wengine katika ujana wao wanapitia majaribu makubwa. Unakuwa na mchumba anakuacha, anakusaliti, anakutelekeza njiani, anakuacha katika wakati mgumu. Mmepanga kila kitu, inapokaribia lile jambo anakuacha. Ni kipindi cha mpito, ni kipindi chako cha mpito. Unafanya biashara, umekopa pesa, unakuja kufanya biashara, unajaribu kufanya hivi na hivi na ifanikiwe, lakini inaishia njiani. Hakuna mafanikio, hasara kila siku, unaibiwa, unarushwa. Ni kipindi cha mpito. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa katika lile jangwa, wakapitia magumu, wakapitia magumu. Baadhi yao na wengi wao walipita na mapito, mapito yaliwamaliza jangwani, ile njaa iliwamaliza jangwani. Yawezekana familia yako ni ya njaa, ina umaskini wa kutosha, mnatamani kuendelea lakini mnashindwa. Ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha maumivu, ni kipindi ambacho ni cha usaliti. Hakuna mtu wa karibu na wewe. Ni kipindi cha mpito. Maisha yako yamekuwa ya magonjwa, maisha yako yamekuwa ya adha nyingi. Ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mpito. Hakuna anayejaribu kukusaidia. Kwa nini? Ni kipindi cha mpito. Uangalie katika kipindi cha kwanza, katika kipindi cha mpito, Yesu amesema kwamba atakayenitumikia na atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Unajua mwisho nini? Mwisho sio kufa, mwisho sio nini? Katika lile tatizo ama katika lile pito ambalo uko nalo, unapozidi kuvumilia kumtegemea Mungu, kuna wokovu uko hapo katika hilo jambo, na wokovu ni ushindi, wokovu ni mafanikio, wokovu ni baraka. Hakuna aliyemtumaini Mungu alafu Mungu akamwacha. Katika kipindi cha mpito kuna jambo ambalo lazima uangalie. Cha muhimu katika kipindi chako cha mpito na katika kipindi chako cha majaribu magumu ambayo unayapitia, jambo ambalo natakiwa kuangalia, cha kwanza, mlango wa 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Sikiliza, Biblia inaposema ombeni bila kukoma, anajua kwamba unaomba, lakini huwezi kupokea leo leo, huwezi kupokea kesho, lakini kuna siku utapokea. Lakini ukiomba leo na kesho, alafu kasahau kuomba kesho kutwa, ina maana umeshindwa. Pito linakuzidi, majaribu yanakuzidi mpaka unashindwa kuomba. Usikubali shida zikufanye ukashindwa kuomba.
Usikubali matatizo ya kukabili mpaka ushindwe kumwomba Mungu. Ombeni bila kukoma. Yaani unapokoma ndipo mahali ambapo tatizo lako linazidi, ndipo ambapo majibu yako yanakomea, ndipo ambapo matumaini yako yanakomea. Unapokoma, unaposhindwa kuendelea katika maombi, katika kumtumaini Mungu, ndio mahali ambapo unaishia. Ombeni bila kukoma.